Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nitamwaga Damu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Robert alikuwa amefanikiwa kudukua mawasiliano na Makidone. Akanambia Simeona hapa moja kwa moja hawa aliokuwa anawasiliana nao inawezekana ndio ambao wako na Bi Elizabeth. Hapa kuna uwezekano wa mimi kuelekea kwa Afrika Kusini kujua undani wa huyu mtu aitwaye Makidone. Robert alikuwa ameongea na kufunga laptop yake huku akiwa anamwangalia Daktari Abasi ambaye alikuwa anaongea jambo hivi. Vipi usalama wako? Au nikupe kijana wangu Mahmudu? Daktari Abbas akauliza. Hapana, mimi naona Mahmudu ataongozana na wewe kuwapeleka watoto wa Australia huku dada zangu hapa wakisalia hapa na Botswana kuhakikisha kwamba hakuna kinachoharibika. Roberto alimjibu na kutoa ushauri wake juu ya shughuli hiyo mbele yao, ambapo kila mmoja alikubali. Hivyo hakuwa na cha kusubiri zaidi ya kuelekea shuleni kuwafuata kina Natalia kwa kuwa taarifa zote za uhamisho zilikuwa zimekamilika. Swali ni je, nini kiliendelea baada ya hapo? Basi katika sehemu ya 5 nitakujibu msikilizaji. Mimi director wewe ni Sultani Uwezo, ndo mtunzi wa hii simulizi. Simulizi Mix ndo andaaji, unatupata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Android application ni SMX App, YouTube channel ni Simulizi Mix, WhatsApp channel ni Simulizi Mix pia. Ni pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli itwayo kwa ajili yenu wanangu, Nitamwaga Damu. Maandalizi yalianza kwenye familia ya Basi ambapo mgawanyo wa majukumu ulipangwa, ikiwa ni pamoja na watoto kufuatwa shule huku wengine wakiwa wanaanza maandalizi ya safari. Katika hili Roberto alikuwa anafuatilia kwa ukaribu zaidi nyendo zote za Makidone pale Botswana. Hofu na mashaka ilitawala familia hii, hasa Daktari Abasi ambaye hakuwahi kukutana na msukosuko kama zaidi ya kuiona tu na zaidi kujitoa kwa kusaidia tu, lakini haikuwa moja kwa moja yeye kama yeye kuingia mzima mzima na kwa shughuli zake ambazo alikuwa akizifanya mara moja moja. Kuna aliyomhofia zaidi mke wake Jacqueline ambaye siku zote hakuwa tayari kuona haki yake ikiporwa kirahisi, na hilo alishindwa kulizuia kabisa. Mume wangu, sije tuelekee shuleni kuweza kuwachukua watoto, nafikiri kwamba wewe na Roberto mtakuwa na kufanya hii. Jacqueline akamtaarifu mume wake juu ya wao kuelekea shuleni St. Petro Schools kuwachukua kina Nathan. Haina shida, ngoja sisi tukakutana na Mahamudu tujue cha kufanya, maana mwenzenu kichwa kinaniuma bara. Daktari basi alijibu. Basi sawa, Jasmine, tuondoke zetu ili tuwahi kurudi, si unajua tena. Jacqueline akamwambia Jasmine na kuondoka zao. Wakiwa njiani kuelekea St. Petro Schools, Jacqueline aliona apitie kituo cha mafuta ili kuongeza kwenye gari baada ya kuona mishahara ilikuwa inaelekea sehemu asiyoipenda. Hivyo aliingia pale kituoni na kushuka garini na kwenda kumwelekeza mhudumu kiasi alichokuwa anakihitaji, lakini wakati huo Jasmine alikuwa busy kuiangalia site mila ya upande wake, haikujulikana alikuwa anaangalia nini. Jacqueline baada ya kufanya malipo akarudi kwenye gari na akafunga mkanda na kuondoka zake, lakini Jasmine yeye macho alikuwa kwenye site mila ambako ni kama kuna kitu alikuwa anakifuatilia pasipo kumjulisha Jacqueline, lakini Jacqueline ni kama alishtukia jambo lile. Jasmine, mbona hubandui macho kwenye site mila kulikoni? Jacqueline aliona muulize ili kujua. Wewe twende nitakwambia. Jasmine alimjibu kiufupi huku macho akiwa kayaangazia pale pale na baada ya mwendo kidogo alimtaka asimamishe gari kwanza, na Jacqueline hakuwa na pingamizi, alisimama. Baada ya kusimama, Jasmine alishuka na kwenda mbele ya gari na kuinama kama vile kuna kitu alikuwa anakagua hivi, kisha akawa ameinuka na kutoa simu yake, akawa kama vile anataka kupiga hivi, mara kuna gari iliwapita kwa mwendo wa kasi sana na kumfanya Jasmine atabasamu. Akarudi kwenye gari na kutaka Jacqueline asiende mwendo mkali. Kuna nini? Jacqueline akamuuliza. Gari lililopita hapa muda si mrefu limekuwa liko nyuma yetu toka tulikuwa tunaingia barabara kuu, hivyo na hofu nalo kwamba tuko kwenye anga za adui. Jacqueline akamuuliza tena Jasmine. Nahisi hivyo, lakini jambo la muhimu ni kuingia tu sehemu tupaki gari na kuchukua taxi ili kuwapoteza maboya. Jacqueline akacheka sana baada ya kupewa mbinu hiyo aliyokuwa ameitoa Jasmine. Wewe hilo kichwa lako ni hatari aisee. Jacqueline alimtania Jasmine huku akiwa anashuka kwenye gari mara baada ya kuipaki kando ya barabara. Waliposhuka wote walitoa triangles na kuziweka mbele na nyuma, kisha wakasimamisha taxi ambayo ilikuwa inapita kando yao. Lazima wafanye kazi ya kuweza kulinda gari pale wakati sisi tulikuwa tunakamilisha zoezi letu. Jasmine alimwambia Jacqueline, wanataka wafanye kazi ya ziada kutufuatilia sisi na sio wanaingia kichwa kichwa tu hivi yani. Jacqueline aliunga mkono hoja ile wakati huo wakikaribia viwanja vya shule ya St. Petro Schools. Kama walijua vile ile gari limesimama mita zaidi ya 200 kutoka kwenye njia ya kuchepuka, hivyo kuwafanya akina Jacqueline kubonyezana. Walimtaka dereva taxi awasubiri, kisha wao wakashuka na kuingia ndani ya shule, huku walifuata taratibu zote kama walivyokuwa wameelekezwa na mamlaka husika, kisha wakawa wanatoka.
Lakini wakiwa koridoni kuliendea lango kuu la kutokea uwanjani kabla ya kufika geti la nje kupitia madirisha ya koridoni, waliweza kuwaona watu zaidi ya wanne pamoja na dereva taxi wakiwa wanaonyeshana vidole kule ndani. Subiri kwanza, ina maana kwamba ile haikuwa taxi? Jacqueline alimuuliza mwenzake. Kivipi Jacqueline? Hebu cheki kule nje. Jacqueline alimuonesha Jasmine kupitia dirishani kuona kilichokuwa kipo inaendelea kule nje. Macedon sio mtu wa kawaida. Yaani moja kwa moja hawa ni watu wake. Jasmine akaongea baada ya kuwaona muda huu walikuwa wanakuja ndani, hivyo haraka sana ikabidi warudi ndani kwenye ofisi za shule kutafuta msaada wa kujificha kutoka kwa wenyeji. Mama, kuna nini tena? Nathan aliuliza baada ya kuona kwamba alikuwa anashikwa mikono na kurudi ndani huku akiwa anakimbia. Acha maswali mwanangu, wewe kimbia kwanza, mengine utajua tu baadaye. Jacqueline alimjibu. Kama mnahofia watu, kuna mlango wa dharura huko nyuma. Natalie aliwaambia huku akiwa anaonesha huo chochoro wa kuelekea mpaka kwenye lango hilo la dharura. Wakati huo wakiwa wanakimbia hivi, wanafunzi wengine walikuwa wakiwashangaa tu wakiwa hawajui nini kinaendelea. Kupitia ule mlango walifanikiwa kutoka na kukimbilia kwenye matenki ya kuhifadhia maji pale shuleni. Kama vile walikuwa wenyeji, walifuata ukuta ili wapande juu. Tumechemka ise, ukuta huu ni mrefu sana, Jasmine aliongea baada ya kuangalia urefu wa ule ukuta na kumkatisha tamaa kabisa. Ni kweli kabisa, lakini bado tunatakiwa kuweza kuangalia namna nyingine, Jacqueline akaongea kwa akiwa anawaacha na kuelekea upande mwingine, huku watoto wakiwa migongoni muda huo, kwani moja kwa moja hali haikuwa shwari, kwani kutokana na wanafunzi kuwashangaa walipokuwa wanakimbia, walijua watawaambia tu walikoingia. Hapa panafaa, Jacqueline alisema baada ya kufanikiwa kuikuta ngazi ndogo ambayo ilikuwa imeegeshwa kwenye tenki mojawapo na kuiweka kwenye ukuta tayari kwa ajili ya kupanda. Huku haraka wewe, Jacqueline alimwambia Jasmine huku yeye akiwa kaanza kupanda, na baada ya kufika juu alimsubiria kwanza Jasmine afike, kisha wakaivuta ile ngazi na kuihamishia upande wa pili. Walifanikiwa kuihamishia upande wa pili kisha wakawa wameshuka, na baada ya kufika chini tu waliangusha chini ile ngazi kisha wao wakakimbia. Na kweli kama waliota hivi. Kwa dakika chache baada ya kuondoka eneo lile, wale watu walifika eneo hilo bastola mikononi na kuishia kushika viuno tu kutokana na ukuta ulivyokuwa mrefu. Ilibidi warudi haraka sana kule nje waweze kuwawahi kabla hawajafika kulifikia gari lao, lakini wenzao hesabu zilikuwa nyingine kabisa, kwani wao walichukua bajaji na kuishia zao. Siamini macho yangu kama tumesalimika kutoka kwa wale panya, Jasmine aliongea kwa akiwa anafuta jasho usoni kwa kutumia sweta lake. Yaani wewe acha tu, maana yani hapa bega langu halina kazi ese, huku Natalia huku mabegi da se. Hivi wametuoteaje hawa? Jacqueline akamuuliza Jasmine kama vile anajua chochote wakati walikuwa kwa pamoja. Endesha bajaji, acha umbea, unasikiliza nini wewe? Jacqueline alimwambia dereva bajaji ambaye alikuwa akiendesha huku akiangalia kina Jacqueline. Samahani dada zangu, sio kosa langu, ni masikio tu haya, lakini mbona sifahamu chochote kile mimi? Ajitetea dereva bajaji huyo ambaye walikwenda naye mpaka mtaa mmoja hivi ambao ni maarufu sana kwa pombe za kienyeji. Kwa alimlipa chake dereva huyo na kuachana naye, na baada ya kutembea kidogo ndipo akachukua taksi ambayo iliwafikisha nyumbani kwao salama, lakini miili ikiwa haina kazi, kwani lilikuwa ni tukio la bila kutarajia. Walikutana na kina Roberto nao wakiwa hapo kwenye kikao cha mkakati kati yao na Thomas pamoja na yule kijana ambaye ndalaliwa nyumba, mashamba na viwanja. Wao wanangu, Daktari basi anaonekana kuwa laki watoto wao. Wao baba wenzako leo ilikuwa tufe. Natalie hakutaka hata kusubiri, akaona mwambie kilichowakuta. Ni kweli shemeji? Daktari basi akamuuliza Jasmine. Yaani acha tu shemeji. Wewe angalia nje, hakuna gari, tumelitelekeza huko njiani. Jasmine akamjibu. Umetelekeza njiani gari? Haiwezekani hata kidogo. Ngoja kwanza. Robert aliuliza na kisha kama ameinuka na kuelekea chumbani kwake, na baada ya muda akarejea na kuwataka wakina Mahmudu wamfuate. Hivyo hakukuwa na mjadala, alitoka na kuchukua gari la Daktari Abasi ambalo dakika kadhaa zilizopita lilikuwa likiendeshwa na Roberto, hivyo funguo alikuwa nazo mkononi. Na Jacqueline, ni sehemu gani hiyo? Roberto akamuuliza. Eneo silifahamu jina, lakini barabarani tumelipaki, mtaliona au tuongozane? Jacqueline alishindwa kulitambua eneo hilo, hivyo akataka kuongozana nao. Kikosi cha watu wanne ambao ni Roberto, Mahmudu, Thomas na Dalali ambaye jina lake halisi ni Norane walielekea eneo ambalo gari lilikuwa limetelekezwa na akina Jacqueline baada ya kuhisi kwamba walikuwa wanafuatiliwa nyuma na watu ambao hawakuwa wazuri kwao. Hivyo kuamua kuingia kwenye taksi ambayo walikuwa wanajua wamewaweza wale watu, kumbe hiyo taksi nayo ilikuwa ni ya watu wale wale. Jamani, naomba niulize kidogo, hivi hao watu kwa nini walikuwa wanafukuza kina Jasmine?
Ndio akauliza wenzake ambao waliamini kwamba wanaweza kumuondolea utata huo. Ndio kwanza umeanza hii kazi bwana Norani. Ni mapema sana kujua hili kwani ni story ndefu sana ambayo inaweza kuchukua hata mwezi mzima kusimulia tu. Hivyo cha kufanya ni kutulia tu, kwani kadri tunavyokuwa tunaendelea na majukumu we mwenyewe utakuwa unapata majibu ya maswali yako. Roberto alimjibu Norani akiwa yuko nyuma ya usukani. Ngoja nikujuze kitu kimoja msikilizaji, sawa? Hii simulizi ukitaka uielewe kwa utamu, najua unaielewa na unaenjoy ndio maana uko mpaka hapa. Ila ukitaka uielewe kwa utamu zaidi, nenda YouTube, search simulizi inaitwa Nitakuwa Mwenyewe. Kuna msimu wa kwanza na msimu wa pili. Anza na msimu wa kwanza, malizia na msimu wa pili. Kisa hiki ambacho kinafanya mpaka wanaanza kukimbizana huko mbele kimetokea huko kwenye simulizi ya Nitakuwa Mwenyewe. Sasa huu ni mwendelezo wake, japo ni kisa kingine lakini ni mwendelezo wa kule tulikuwa tumetokea kwenye simulizi ya Nitakuwa Mwenyewe. Tafuta simulizi ya Nitakuwa Mwenyewe by Sultani Uwezo upate kuisikiliza wakati tunakuwa tunasubiri mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli Nitamwaga Damu. Ukitoka kule ukija hapo utakuwa unaelewa kila kitu kinachoendelea mahali hapa. Lakini pia najua unaendelea kuelewa mpaka sasa hivi. Kwa tuendelee kufuatilia simulizi yetu. Utakapo unasubiri mwendelezo basi anza na Nitakuwa Mwenyewe, utapata kisa kamili. Kwa nini hawa watu wanafukuzana mpaka leo? Punguza mwendo Lobi, nadhani gari ndio ile pale mbele kama sijakosea. Mahmud akamwambia Roberto kupunguza mwendo baada ya kuliona gari kwa mbele. Baada ya kujiridhisha kwamba ni lenyewe, waliona kwamba wasifike eneo lile kwani hawajui maadui zao wamechukua hatua gani juu yao. Hivyo waliona kwamba wasimame huku waliko na kisha kwenda lile eneo kupitia vichochoroni. Na tena gari na kulipita na kisha kwenda kusimama mbele kabisa gari hilo ambapo walikuwa ni Roberto na Nolan huko Mahmud na akishuka na Thomas. Kwa makini mdogo wangu, usiende kichwa kichwa, ni hatari sana. Unaweza usirudi nyumbani na roho yako hiyo. Oho. Mahmudu alimtazisha Thomas ambaye alikuwa anajiendeaendea tu bila tahadhari yoyote ile. Niambie kaka ya mambo wapi na wapi mimi jamani mtoto wa kitaa. Tomaso akajitetea. Nimekuona Tomaso, songa mbele kupitia hii njia hapa. Mimi ngoja nipitie huku ni tukutane kule mbele kwa usalama wetu. Mahmud akamwelekeza Tomaso. Sawa mkuu. Thomas alimjibu, alisogea mbele na kisha wakawa wamekutana na wakina Roberto ambao nao walikuwa wamepitia njia nyingine na kukutana, kisha akawa ameanza kulisogelea gari kwa tahadhari kubwa, visu na bastola zikiwa ziko mikononi. Walitoka na macho baada ya kulifikia gari ambalo lilikuwa limechakazwa kwa risasi kwenye matairi pamoja na vioo. Wamefanya yao tayari. Roberto aliongea akiwa amelifikia gari na kuchungulia ndani ya gari na kugundua kwamba lilikuwa limeharibiwa mfumo mzima, hivyo haliwezi kutembea zaidi ya kubebwa tu. Hatuna la kufanya watu wangu zaidi ya kuondoka eneo hili, kwani kilichotuleta hapa hakina maana kwetu tena kama mnavyoona. Mamudu aliongeza kwa kuwaambia wenzake, ambapo walikubaliana na kuondoka zao. Lakini hebu ngoja kwanza, Roberto aliwaambia wasubiri huku akiwa anatoa simu mfukoni ambayo alikuwa amepiga. Vipi Roberto, kwema? Jacqueline aliuliza baada ya kupokea. Tumefanikiwa kulikuta gari lakini halitabaniki. Wamelifanyia unyama wa hatari sana, tairi zote nne hazina upepo huku vioo vikiwa vimwagika chini. Alimueleza. Wanaharamu hao. Yaani gari langu wameligeuza kama sehemu ya renje. Haina shida, leo wameshinda wao, kwa hiyo tunafanyaje hapo? Jacqueline alishia kuuliza wanafanyaje ili kuweza kulinusuru gari lake. Mwambie shemeji aongee na watu wa gereji waje walichukue na kulifanyia kazi. Basi sawa Roberto. Lakini poleni kwa usumbufu wala usijali dada. Roberto alimjibu na kukata simu, kisha akawa amewaambia kwamba wanaweza kuondoka, lakini wakati Mahmud kama inama kufunga vizuri kamba za raba yake, kuna mtu alimuona akiwa anakimbia kutoka eneo la pale karibu walipokuwa wao. Nifuateni. Aliongea hayo na kutimua mbio, hivyo hakukuwa na maswali zaidi ya kumfuata alikokuwa anakwenda. Walikimbia kwenye vichoro vya eneo hilo kuhakikisha kwamba wanamdhibiti mtu yule. Piteni kwenye uchochoro huu hapo, kuna mtu ambaye alikuwa anatuvizia, alipotuona tu akatimua mbio. Mamudu akawaambia wenzake, hivyo akatawanyika kumzungukia, na kwa bahati walipokuwa wamefika eneo la wazi waliweza kumuona akitimua mbio na kuingia kwenye jengo moja ambalo lilikuwa halijamalizika vizuri. Kaingia pale kwenye ile jengo pale. Hivyo tunazama ndani kupitia madirishani, lakini kweni makini. Roberto aliwataarifu wenzake, hivyo haraka sana walizungukia pande zote kama vile alikuwa anajua, kwani wakati wenzake walikuwa wanapita pande zao kuingia ndani, Roberto alizunguka nyuma kabisa na kubana chini ya madirisha, bastola mkononi. Yule kijana akaruka dirisha ili atokomee porini, lakini bahati haikuwa kwake. Alipotua tu chini alikutana na risasi ya mguu. Mama, mguu wangu! Alipiga kelele huku akiwa anaenda chini. Roberto hakumsikiza makelele yake zaidi, alimsogelea karibu na kuchuchumaa. Unaitwa nani? Umetoka wapi? Na kwa nini ulikuwa unatukimbia? Roberto alimiminia maswali mfululizo kijana huyo. Naomba unisamehe kaka, nilikuwa siwakimbii nyinyi. Kabla hajajibu vizuri alikutana na teke la mgongoni kutoka Mahmudu ambalo lilimlambisha vumbi.
Hii sura sio ngeni hata kidogo. Hebu niambie unaitwa nani na au nikuulize unanikumbuka? Mahmudu alimvamia na swali. Mimi sikukumbuki kaka, labda utakuwa umenifananisha tu. Alimjibu huku akiwa anajivuta nyuma kidogo, lakini Mahmudu akajua amemchezea, akamfuata na kumkanyaga sehemu aliko mpigwa risasi na Roberto. Ngoja niongee jamani, mnaniumiza. Alijitetea. Ongea haraka sana kabla tujakubadili jina sasa hivi. Roberto alimsisitiza huku akiwa amemwekea bastola kichwani kuonesha kuwa hakuwa na mzaa naye hata kidogo. Mimi naitwa Hamza, ni mfanyabiashara wa matunda. Alijitambulisha na kumfanya Mahmudu kucheka kinafiki. Kwa hiyo umeachana biashara yako na kuamua kumtumikia Bi Elizabeth, sio? Alimuuliza. Hapana kaka, sio hivyo. Siku kadhaa nyuma nilipokea ujumbe wa vitisho kutoka kwa mtu nisiyemfahamu, akanitaka kuzifanyia kazi oda zake, tofauti na hapo ataniua. Hamza akajitetea. Una uhakika unachokisema? Mahmudu akamuuliza. Ndio kaka. Na hivi jana alinitumia ujumbe akinitaka kukutana na vijana ambao anataka nifanye nao kazi, lakini sikujua ni kazi gani. Kumbe ilikuwa ni ya kuwateka watoto wa Daktari Abasi. Maelezo ya Hamza yaliwachanganya wakina Roberto, kwani hesabu za kuwatoa watoto wale pale shuleni ilifanywa ndani na hakukuwa na mtu mwingine zaidi yao wenyewe. Wewe, hebu sema vizuri, taarifa za watoto kufuatwa mlizitoa wapi? Roberto alimuuliza. Tulizipata kutoka nyumbani kwa Daktari Abasi. Hamza alimjibu. Kivipi? Mahmud alimuuliza kwa kakambana shingoni. Tulitega kifaa cha kunasa mawimbi ya sauti mlangoni kwake. Hamza akaendelea kuwashangaza sana. Ni nani ambaye mlimtuma kuweza kuweka hicho kinasa mawimbi kwenye cha sauti? Roberto alipandwa na hasira, kwani alijua mambo yao mengi yamenaswa na hawa wakina Hamza, hivyo alimshindilia ngumi nzito ya shavuni. Makidone ni mtu hatari sana na hawaachi salama watu wanaomuingilia kwenye mapito yake. Aliongea kwa tabu kidogo baada ya kupokea ngumi ya shavu kutoka kwa Roberto. Hatuhitaji ngojeta zako hapa. Hujasema ni nani alifika kuweka hicho kifaa. Roberto akarudia kumuuliza swali lile lile. Tulifika pale siku moja na kumkuta mrembo mmoja hivi akitoka mle ndani, tukamsimamisha na kumuuliza iwapo kama ni mwenyeji mle ndani. Akatujibu kwamba yeye ni fundi tu na amefika kuchukua vipimo vya dirisha. Tulifurahi sana, tukamuomba atufanyie kazi yetu kwa malipo mazuri ya shilingi milioni 6. Mwanzo alikataa, lakini baada ya kumpa kile kifaa na kumueleza kitu cha kufanya, akakubali, kwani ni kazi ndogo tu ya kukipachika na kuendelea mishe zake nyingine. Roberto na Mahmudi walianza kumshambulia Hamza kwa mateke ya tumbo na kichwa mpaka pale simu yake ilipokuwa imeita mfukoni kwake. Ndipo Mahmudi alipoichomoa na kuiweka sauti ya juu na kumtaka aongee na mke wake ambaye ndiye anayepiga. Naam mke wangu, aliongea baada ya kupokea. Hivi mume wangu, mbona sikuelewi lakini? Ni siku ngapi haupo nyumbani? Maswali ya mke wake yalimfanya babaike kidogo na kuangalia kina Mahmud. Unashangaa nini hapa? Jibu mke huko. Thomas alimwambia huku akiwa anawaangalia wakina Roberto kama watamfokea. Mke wangu, nitarudi tu hivi karibuni. Matunda ya safari hii yalikuwa na ushindani sana, ndio maana nimechukua muda mrefu. Hamza alidanganya. Kwa nini kuniambia kama siku zote? Namba zaidi ulinizibia na simu kabisa. Mume wangu, jidai mjuaji, lakini jua kwamba hakuna siri chini ya jua. Mke wake alimwambia na kumkatia simu, akabaki ametoa macho tu kwa alichokuwa ameambiwa. Brother, kumbe ndo kazi zako hizi, alafu unatuambia kwamba ulipokea oda ya vitisho, sio? Robert akamuuliza huku akiwa anamshindilia risasi nyingine pale pale kwenye jeraha. Naombeni mnisamehe ndugu zangu. Watu wa Bi Elizabeth ndio ambao walinishawishi mimi kuingia kwenye hii kazi ambayo hata mke wangu mwenyewe hajui kama naifanya. Hamza akaendelea kujitetea, lakini walichokifanya walimchukua na kuondoka naye kuelekea kwa Daktari Abasi ili akahojiwe na timu nzima. Inuka hapo haraka sana. Mahmudu alimtaka asimame japo alishindwa kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayasikia kutoka kwenye jeraha alilokuwa ameshindiliwa risasi mbili hapo hapo. Naombeni msiniue jamani. Nilishawishiwa tu na hela, kama mnavyojua jamani, maisha yetu Afrika yalivyo magumu jamani. Hamza akaendelea kuomba msamaha kwa vijana kwa wakina Mahmud. Inuka haraka sana na hakuna wa kukusaidia, utatembea tu mpaka kwenye gari. Unakopelekwa ni wapi sio jukumu lako la kujua. Roberto akamsisitiza huku akiwa anamnyanyua juu juu. Walimuinua na kuanza kumburuza kuelekea mpaka kwenye gari, lakini Roberto alichukua simu ya Hamza na kumtumia ujumbe mfupi Makidone baada ya kuikuta namba yake ambayo ilikuwa imeseviwa kwa jina la Don. Bosi, nimepatwa na tatizo. Kisha akamtumia, na baada ya muda mfupi alipiga simu ambayo hakuipokea zaidi tu ya kuiangalia tu, na ilipokata akamtumia ujumbe tena. Naomba msaada wako. Wamenikamata vijana nisiowafahamu. Roberto alimtumia tena ujumbe huo kisha akaizima simu na kuweka mfukoni. Safari iliendelea na hatimaye walifika garini, wakapanda na kuondoka kuelekea nyumbani kwa Jacqueline. Baby, usinifanyie hivyo kwa nini lakini? Ina maana kwamba hakuna ugomvi kwenye mahusiano kweli? Ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa umetumwa na mpenzi wake Tetiana ambaye siku kadhaa nyuma walikwaruzana na kupelekea kutokuwasiliana kwa muda wa siku kadhaa. Nipe siku kama 3 hivi, nitakutafuta kwa sasa hivi niache kwanza. Alimjibu kwa kifupi, hakutaka maelezo marefu. Baada ya muda wa dakika kadhaa hivi alijibiwa. Sawa kipenzi, lakini elewa kwamba zilikuwa ni hasira tu, bado nakupenda Roberto. Titiana hakuona sababu ya kujizuia zaidi ya kumuelezea tu kilichomfanya kumkwaza siku ile, kuwa ilikuwa ni hasira tu na sio kitu kingine kilichofanya Roberto tabasamu baada ya kusoma na kisha kuiweka mfukoni simu, na muda huo walikuwa wanawasili kwa Daktari Abasi. Geti likafunguliwa na kuliruhusu gari la kina Roberto kuingia. Baada ya kulipaki sehemu ya maegesho alishuka, kisha akamwamuru Hamza kushuka chini. Kwa kujivutavuta alishuka huku jasho likiwa linamvamia kwenye mwili wake, kuashiria alikuwa na hofu ya uhai wake. Sasa naanza kuunganisha doti zangu ambazo zinaelekea kunipatia kitu kizima. Jacqueline aliongea baada ya kuwaona wakiwa wanamshusha Hamza ambaye alimtambua. Kwa nini dada Jacqueline? Roberto alimuuliza. Huyu kijana ukimwangalia haraka haraka huwezi kufikiria kama anaweza kufanya mambo ya kipuzi kama haya. Hebu tueleze unamtumikia nani? Jacqueline akamuuliza Hamza. Naomba mnisamehe ndugu zangu. Najua kwamba nimewakosea sana kwa kitendo cha kusababisha hasara kwenye gari lenu. Hamza akajitetea. Unafikiri ni hivyo tu? Jasmine alimsogelea akiwa ameshikilia waya mkononi. Najua ninyi hamwezi kuwa na roho mbaya kiasi hicho, okoeni maisha yangu. Hamza akaendelea kujitetea japokuwa sura zilizokuwa mbele yake hakuna hata moja ambayo ilionyesha chembe ya huruma kwake. Umeulizwa unamtumikia nani? Hayo mengine yako chini yetu sisi kukuhurumia au kukutoa sadaka. Mahmudu alirudisha swali akiwa kamshika mdomo. Niwe muwazi tu jamani. Mimi ni mfanyakazi wa Bi Elizabeth pamoja na Macdonald, nikihudumu kitengo maalum cha undercover. Majukumu yangu ilikuwa ni kumfuatilia yote yule ambaye nakuwa nimepewa maelekezo yake. Hamza kaongea. Tunajua kwamba Elizabeth hayuko nchini baada ya kutoroshwa. Unaweza kutuambia yuko wapi? Na vipi kuhusu wale vijana wake wa kule Nampote? Mahmudu alimuuliza, na safari alimshika kabati ya suruali na kuanza kumvuta kuelekea sehemu aliyokuwa ameelekezwa na Daktari Abasi kwa ujumbe wa simu, kwani muda huo yeye hakutokea pale nje, alikuwa ndani akiwaangalia kupita dirishani. Elizabeth yuko Afrika Kusini kwa matibabu, lakini kutokana na tatizo lake kuwa kubwa huko kwenye mchakato wa kumpeleka Australia, huku vijana wake wale wanampoti wakifa wote kwenye ajali ambayo walikuwa wameipata na kusababisha Elizabeth kuwa kwenye hali kama hiyo alionayo. Hamza akaendelea kufunguka. Dawa ya sumu ni sumu. Huyu mnamfanyia mahojiano yote hayo ya nini? Ikiwa kashawaeleza kazi ambayo alikuwa anaifanya, hii ina maana kwamba tayari mchakato wetu wa safari alishauza tayari. Kabla Jacqueline hajamalizia, Hamza alimkatisha. Dada, hapana, sijui chochote kile kuhusu hiyo safari yenu. Utaongea tu Hamza, walikuwepo watata kama wewe, lakini moto aliupata sembuse wewe. Jacqueline alimwambia kwa anaingia naye kwenye chumba kilicho pembeni ya jengo lao. Huko walimkarisha kwenye kiti cha waya, kisha wakawa wamemfunga mikono na miguu kwa kutumia waya ambao ulikuwa ukining'inia kwenye kiti. Baada ya kuona kila kitu kiko sawa, switch ya umeme iliwashwa na kwa kuwa nguvu ya umeme ilikuwa iko chini, Hamza kuonyesha dalili yote ya kuwa na hofu. Daktari basi baada ya kuona kazi imefika ya kumwadhibu Hamza, yeye alitoka na kuingia kwenye gari akaondoka zake huku akiacha ujumbe kwenye simu ya Mahmud. Hakikisheni naongea kila kitu, na iwapo kama ataendelea kuleta jeuli nijulisheni nimletee kiboko yao. Baada ya kusoma ujumbe ule, Mahmud alitabasamu kwanza, kisha akaweka mfukoni simu yake, kisha kama amemfuata Hamza ambaye alikuwa anapata suruba nyepesi nyepesi kutoka kwa Roberto, huku Jacqueline na Jasmine wakiwa nje ya kibanda hicho wakiwa wanabadilishana mawazo na Thomas pamoja na Dalali. Brother, hebu niachie kidogo huyu panya nimlishe chakula, Mahmudu alimwambia Roberto na kumfuata Hamza na kumkaba shingo. Ni bora ukaongea yote, maana unachokwenda kukutana nacho hapo utajuta, Mahmud alimwambia kwa anamtemea mate machoni. Hamza hakuweza kuyatoa kutokana na mikono yake kufungwa kwenye kiti, hivyo kuishia kumwangalia tu Mahmud. Niangalie hivyo hivyo, muda sio mrefu utanifananisha na Israeli mtoa roho. Mahmudu akaendelea kumtisha huku akiwa anafuata switch ya umeme ambayo alipandisha mpaka kwenye alama nyekundu. Kelele alizopiga Hamza zilimshtua kila mmoja mle ndani, kwani muda wote alikuwa akitoa mlio wa chini chini, lakini safari uvumilivu ulimshinda. Sijui chochote, mtani huu bure. Hamza alijitetea kwa shida. Kwa safari kile kiti kilianza kuwa chekundu naambiwa. Usalama wako ni kuongea mambo yote unayoyafanya na Makedoni pamoja na Bi Elizabeth, Robert alimwambia akiwa anamuinamia pale kitini. Kitu cha ajabu, alimtemea mate usoni na kuanza kucheka kwa nguvu sana. Unafikiri rahisi kupata unachokitaka eh?
Haiwezi kutokea hiyo, mnaweza kuniua tu eh. Maneno ya Hamza yaliwafanya kutazamana usoni huku akina Jacqueline wakiwa wanaingia ndani baada ya kumsikia Hamza akicheka. Zima mimi Mahmudu. Hiki kiti kimefikia hatua ya kuwa chekundu lakini anasema hivyo. Haina haja, mtoeni tu hapa kisha nitamuonesha kwamba yeye bado sana hajafikia ukomavu hivyo. Jacqueline alimwamuru Mahmudu akamtoa kwenye kiti. Baada ya kuzima umeme walifuata na kutoa kwenye kiti ambapo sehemu zilizokuwa zimepitiwa na nyaya kulikuwa kumechora drafti ya vidonda huku suruali na t-shirt vikiwa vitamaniki hata kidogo. Walitoka na kumwacha mle ndani kisha wakaufunga mlango kwa nje. Saizi ni usiku, muda mzuri kuifanya kazi yetu. Sikagoma kuongea huyu paka, dawa yake ni kumletea panya tu. Jacqueline aliwaambia wenzake pale nje. Tunaomba ufafanuzi. Mahmudu alimtaka afafanue kauli yake. Tumfuate mke wake na pia tumfuate ule kinyago aliyekuwa ameuza ramani kwao akijadili fundi aluminium. Jacqueline aliwafafanulia kisha wakagawana makundi mawili. Mmoja likiwa ni la Jacqueline mwenyewe ambalo lilikuwa linaelekea kwa Doris na kundi jingine lilielekea nyumbani kwa Hamza, huku pale nyumbani mlinzi akiachiwa jukumu la kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingia kwa namna yoyote ile. Makidone aliwasili salama nchini Afrika Kusini na kuelekea moja kwa moja Victoria Hospital kukutana na Leoni kujua taratibu za uandaji nyaraka kwa ajili ya mgonjwa wake zimefikia wapi. Mtu wa kwanza kukutana alikuwa ni mrembo Vivian ambaye ukikutana kwa mara ya kwanza na kutoambiwa tabia zake unaweza kuuza mpaka nyumba ya urithi mradi tu uwe naye hata usiku mmoja tu. Alikuwa kaumbika, lakini kama alivyokuwa mrembo wa kuvutia ndivyo alivyokuwa ni mchafu wa tabia, kwani ungetamani kuendelea kumfuatilia kujua kama ni kweli anaweza kuwa ni mafia kiasi hicho. Bosi, ncha moja ya kamba yetu imekamatwa, tunafanyaje? Vivian alimpa taarifa ambayo alielewa maana yake. Nisubiri kwanza nionane na Dr. Leo. Makidone alimjibu kwa anampiga mgongoni na kuingia ndani. Alimkuta Dr. Leoni akiwa anaongea na simu, hivyo akaketi kitini kumsubiria amalizane na simu kisha wayajenge. Naam kaka, leta habari sasa. Dr. Leoni alianza baada ya kukata simu. Nikwambie nini mdogo wangu zaidi ya kujua tu umefikia wapi kwenye maandalizi ya nyaraka za mgonjwa wangu? Makidone alimjibu. Mgonjwa hali yake wala haijabadilika, iko vile vile, na kuhusu dokumenti ziko tayari. Kinachosubiriwa hapa ni kugongwa tu muhuri. Dr. Leoni alimwambia huku akiwa anamuonesha zile nyaraka zilizoandaliwa. Ziko vizuri sana. Kumbe ninaposubiri huo muhuri, ngoja na mimi basi nikashughulikie mchakato wa usafiri. Makidone aliongea huku akiwa anainuka kitini na kurudisha nyaraka za kwa Dr. Leoni. Na baada ya kuagana na Makidone alitoka na kumfuata Vivian. Sasa nakusikiliza. Makidone alimwambia Vivi, bosi, kama ambavyo nilikwambia kuwa mtu wetu kadakwa na maadui. Vivi akarudia kutoa maelekezo. Hilo achana nalo, ujinga wako umempoza huyo. Ila cha kufanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunamdaka mke wake kabla hawajamshika naye pia, ili tuweze kumlinda na kumpa mafunzo yetu, na iwapo kama yatamuingia atachagua mwenye kuungana na sisi au la. Na vipi kuhusu alokuwa nao Hamza? Makidone akauliza. Wako salama na hivi tunavyoongea wako njiani kuelekea sehemu ambayo waliompeleka Hamza kuhakikisha kwamba anaokolewa na hao wajinga. Vivian alimjibu Makidone kitu ambacho kile alionekana kufurahishwa nacho, kwani alitingisha kichwa. Vizuri, waambie wawe makini zaidi, kwani kwa najua kifanikiwa kuweza kuwateka wale watoto kabla Bi Elizabeth hajazinduka itakuwa ni furaha sana. Akizinduka na kukutana na zawadi ambayo naamini itamfungulia ukurasa mpya wa maisha yake. Makidone alimueleza Vivian huku akiwa anatoa simu yake mfukoni ambayo iliingiza ujumbe. Nadhani umeona uachane na biashara zako na kujiingiza kwenye ligi yetu, sio? Jiandae mkubwa. Alisoma ujumbe huo ambao haukuwa na utambulisho wa mtumaji. Sijui ni nani huyo ambaye anayefuatilia nyendo zangu. Makidone aliongea ndio kuishangaa ile jumbe. Nani huyo? Vivi akauliza huku akiwa anamsogelea bosi wake ili aoneshe huo ujumbe, lakini Makidone alipuuzia tu huo ujumbe. Achana naye, najua atanasa muda si mrefu. Makidone akaongea akiweka simu mfukoni na kumgeukia Vivian ambaye ndiye kiongozi mkuu wa kundi lake la siri liitwalo The Shadow, ambalo hulitumia kufanya uhalifu mbalimbali ndani na nje ya Afrika Kusini, hasa maeneo yenye vivutio vya kitalii. Vivian, hakikisha mob yako inakuwa imara kila wakati, kwani najua hao vikaragosi wanaweza kufanya lolote lile mara baada ya kuweza kumdaka Hamza Na ndio maana nahitaji kuweza kuiona sura ya mke wake hapa. McDonald akaongea huku akiwa anaondoka na kumwacha Vivian akiwa anamjibu kwa kichwa. Mmefikia wapi? Ilikuwa ni swali la Vivian kwa watu wake mara baada ya kuachana na McDonald. Tumeshafika kwenye nyumba yao hapa na tunakagua sehemu ambayo tunaweza kupita na kuingia ndani bila hata kushtukiwa na yeyote yule. Aliambiwa na mtu ambaye alikuwa yuko upande wa pili alionekana kuwa ni msaidizi wake. Vizuri, kuweni makini maana hao watu sio wa kawaida. Vivian aliwatahadharisha. Usihofu, tulishachukua tahadhari mapema sana kwani tumefika mapema na kuwashuhudia wakiwa wanatoka, hivyo tunajaribu tu kuona ni wangapi ambao waliosalia ndani. Alijibiwa. Sawa. Mkifanikiwa kutoka hapo salama, hakikisheni kwamba mnaelekea kwake huyo Hamza kumbeba mke wake. Kuna mpango juu yake, sawa eh? Sawa kiongozi. Aliyekuwa akiongea naye alimjibu, kisha Vivian akakata simu na kurejea ndani kumchungulia Elizabeth, kwani kwa kipindi hiki ambacho kikosi chake kilikuwa kazini, swala la ulinzi likabaki mikononi mwake yeye, hivyo hakuwa tayari kuona anaharibu kazi aliyokuwa ameachiwa na bosi wake. Kwa uaminifu aliyokuwa amejijengea kwa McDonald, hakuwa tayari kuona ukiwa umesambaratika kwa ajili ya yoyote au kitu chochote kile. The Shadow waliingia ndani ya jengo la Daktari Abbas kupitia ukuta wa nyuma ambako waliruka, na baada ya kuingia, kitu cha kwanza walihakikisha kwamba wanamtega mlinzi ambaye ndiye aliyekuwa ameonyesha aliko mtu wao. Vijana wawili kati ya wanne walimvizia mlinzi ambaye alikuwa akatulia tu na silaha yake mkononi, macho akiwa getini kuhakikisha usalama ni 100%. Mara alisikia mluzi ukiwa umepigwa nyuma yake, haraka aligeuka kuangalia nani aliyekuwa amepiga, wakati pale nyumbani yuko peke yake tu, hakuona mtu yoyote yule, akapuuzia. Lakini mara akasikia kitu cha baridi kwa kinamgusa shingoni. Tulia hivyo hivyo, usilete jeuri ambayo itakupeleka kuzimu. Tumeelewana? Sauti hiyo ilimwambia mlinzi Tadei ambaye alikuwa karoa kwa mkojo ambao ulikuwa ukibubujika kwenye suruali yake kama chemchem. Sawa sawa sawa, alijibu kwa hofu. Achia silaha yako taratibu kisha ongoza alikohifadhiwa mtu wetu. Najua kwamba unakufahamu. Aliamrishwa na mtu huyo. Sifahamu lolote lile, ila kama alihifadhiwa kwenye kijumba kile pale. Alimjibu akiwa anaonyesha kiliko kile kijumba, na hivyo mtu akawa amewaambia wenzake wakifuata kile kijumba na wafanye ukaguzi mara moja, huku yeye akisalia pale na mlinzi ili kama kawadanganya basi kumshughulikia aweze kumshughulikia mara moja. Baada ya kufanya kijumba kile waliweza kumuona, na hivyo moja kwa moja alirudi na kwa kiongozi wao na kumpa taarifa. Walimchukua mlinzi na kwenda naye mpaka kule na kumpa kazi ya kuvunja mlango. Wewe si ndio mlinzi wa jengo hili? Haya, haraka sana vunja mlango. Hakuna la kujibu zaidi ya kuanza kuvunja, kwani alipoangalia nyuma ule mdomo wa bunduki ulimgusa tena kuashiria kuwa bado anakitafuta kifo chake. Alitumia nguvu nyingi sana kuuvunja mlango na hatimaye alifanikiwa, na bila kutarajia alishtuka yuko ndani ya kile kijumba baada ya kutandikwa teke na yule kiongozi wa The Shadow. Na kisha wao nao pia wakawa wameingia ndani. Haraka sana walimfuata Hamza ambaye wakati huo alikuwa kazirai hajitambui hata kidogo. Bebeni haraka, tuna muda wa kupoteza huko. Kiongozi wao aliwaamrisha hivyo, akawa amemchukua na kutoka naye nje ya kile kijumba. Huku nyuma yule kiongozi wake amchukua Tadei na kumkarisha kwenye kile kiti, kisha akamfunga zile nyaya mwili mzima kama ambavyo alikuwa amefanywa Hamza. Na baada ya kujilizisha aliwasha switch ya umeme, kisha yeye akatoka zake nje na kuwakuta wenzake wakiwa wanamsubiri. Kifuatacho bosi? Mmoja wa vijana wa kundi la The Shadow alimuuliza. Tunaelekea ndani ya nyumba kuhakikisha kwamba tunawachomoa watoto wao na kuondoka nao mara moja. Baada ya kusema hivyo waliondoka na kufuata lango na kuingia ndani ya nyumba, lakini kitu walichokutana nacho hawakuamini, kwani kitendo cha kugusa tu mlango, taa za ulinzi za jengo hili ziliwaka na kulifanya eneo lote kuwa kama mchana, huku ving'ora vya ulinzi vikilia kwa fujo mno. Tuondokeni ile eneo haraka sana. Washenzi hawa wameunganisha nyumba yao na system ya ulinzi ya jeshi la ulinzi, hivyo muda sio mrefu askari wanaweza kuwa hapa. Kiongozi wao aliwaambia, na hivyo walimfuata Hamza pale chini na kumbeba kisha kuondoka naye kupitia mlango ambao waliondoka kwa kasi sana kuelekea nyumbani kwa Hamza ili kumchukua mke wa Hamza kwa usalama zaidi. Lakini baada ya kufika kutana milango ikiwa wazi ikiwaita tu, na hata walipokuwa wameingia ndani walikuta sebule imevurugika ovyo ovyo na ndani hakukuwa dalili ya kuwepo kwa mtu. Walitafuta kila kona na kila chumba, hakuweza kumkuta mtu. Siku imekuwa pevu kiongozi. Alimpigia simu Vivian kumpa taarifa ya walichokutana nacho. Kivipi? Vivian akamuuliza kijana wake. Hamza tumefanikiwa kumchukua japo hali yake ni mbaya, lakini upande wa watoto Kumechemka, kwani kuna ulinzi mkali sana wa kielektroniki, hivyo tumetoka mkuku bila hata kugeuka nyuma. Maajabu mengine, mke wa Hamza ni kama vile akatekwa, kwani nyumba yake imevurugwa sana, alieleza kijana wake. Ondokeni hapo haraka sana, si salama kwenu. Vivian aliwataka kuondoka eneo hilo, kwani alihisi kunaweza kutokea janga kubwa kwao. Mahamud, Thomas na Jasmine walikuwa ni wa kwanza kuwasili nyumbani kwa Jacqueline wakiwa wamemtia mikononi mke wa Hamza, Bi Aisha. Kitu kilichoshangaza ni kitendo cha kulikuta geti wazi na Tadei hayuko rindoni, na pili zilikuwa ni zile taa pamoja na ving'ora vilivyokuwa vinapiga, wakajua kuwa hakuna usalama. Hivyo moja kwa moja walisambaa kulizunguka jengo kuangalia kuna tatizo gani. Lakini Jasmine alikuwa sambamba na mke wa Hamza, yeye akili yake ilimtuma aelekee kwenye kijumba ambacho alikuwa amehifadhiwa Hamza, na baada ya kuingia alikutana na tukio. Hey, who's Tadei huyu? Aliamaki Jasmine na kuifuata switch ambayo alizima na kwenda kumtoa pale ambapo hali yake ilikuwa ni mbaya sana, kwani alikuwa hajitambui kabisa. Njoni kwa Mahmudu, wamechukua mtu wao na kulipiza kwa Tadei. Walikuja na kumbeba Tadei kisha wakawa wamemuingiza ndani na kuanza kumpatia huduma ya kwanza wakati akisubiri huduma kamili. Huku hali si shwari, wametuvamia na kumchukua mtu wao Hamza kisha kumfunga Tadei kwenye kile kiti na kuwasha switch kisha wao kuondoka. Hivyo hali ya Tadei si nzuri. Jasmine akampigia simu Daktari Abasi ambaye toka alipokuwa ameondoka haikufahamika alikuwa ameelekea wapi. Na kuja sasa hivi hapo, vipi watoto wako salama? Daktari Abasi alimjibu na kuulizia watoto wake. Wako salama, lakini tumewakuta juu ya ceiling board wametulia. Jasmine alijibu kwa akiwa anacheka kutokana na kitendo cha kina Nathan kukimbilia chumba cha juu ambacho huwezi kujua kama hujaelekezwa, kwani chumba hicho kiko ndani ya chumba cha kulala watoto. Huko kuna switch ambayo ukibonyeza tu kuna ngazi inashuka kisha unapanda, na baada ya kufika huko juu kuna switch nyingine ambayo unabonyeza tu ile ngazi inapanda juu na kujifunga, na lile eneo ukiangalia huwezi kujua kabisa kama kuna mlango wa kuendea juu. Watoto wa nyoka ni nyoka shemeji, Daktari Abasi alimjibu kwa ufupi. Jasmine akametoka nje na kumchukua mke wa Hamza na kumuingiza kwenye chumba cha ziada na kumfungia huko, kisha karejea kuungana na wenzake kumpa huduma ya kwanza mlinzi. Wakiwa wanaendelea, mara Daktari Abasi aliingia na kumchukua Tadei mpaka kwenye jengo dogo hivi la mjini hapo hapo ambalo hulitumia kwa wagonjwa wake wa dharura na kuanza kumhudumia. Usiku ulikuwa umesonga, lakini wakina Jacqueline walikuwa hawajarejea kutoka kwenye windo lao na kuleta hofu kwa wenzao. Ikabidi Jasmine amtafute hewani. Vipi bado tu? Jasmine akamuuliza baada ya kupokea simu. Huku mambo ni magumu, kuna gari tulikuwa tumelivizia kutoka ofisini kwake mpaka anaingia kwenye gari tukajua kwamba anaelekea kwake, kumbe akawa ameungana na watu wake tu kwenye bata. Hivi tuko hapa Afrika ni power, tunamvizia tunakunywa. Jacqueline alimuelezea. Kweli mna kazi, asipotoka itakuwaje? Huku hali si shwari, kuna jamaa alimvamia na kumfanya kitu mbaya Tadei kwenye kiti cha umeme. Hivi shemeji huko kuhangaika naye tu, wakati huo huo Hamza walifanikiwa kuondoka naye. Na yote hayo yamefanyika wakati tumeondoka. Jasmine akamsimulia Jacqueline. Kuna uwezekano wa kupona? Na vipi wanangu umesalimika? Jacqueline akaonesha hofu kwa watoto wake. Tusubiri majibu ya Daktari Abbas kuhusu watoto, wewe mwenyewe unawafahamu, walikimbilia juu kule chumba cha juu. Jasmine akamjibu, ah, Mungu mkubwa. Ngoja nitakupigia, tayari Roberto kawafuata pale pale walipokaa. Ngoja basi nikampe support. Jacqueline alikata simu na kumfanya Jasmine naye kurudi ndani kuangalia chochote kile akina Natalie, japo muda ulikuwa umekwenda sana. Najua wewe ni mke wa Daktari Abasi, mtu maarufu hapa Namibia kutokana na taaluma yake ya udaktari. Hilo halina ubishi hata chembe, lakini ninachomsikitikia ni kukuoa mnyama kama wewe. Sio aliwaza mara mbili mbili? Kwa kuwa kaingia mwenyewe ajiandae kupata pigo ambalo hata kuja kulisahau maishani. Ujumbe ulimshtua Jacqueline baada ya kusoma, na alipoangalia namba ya mtumaji ilikuwa ni ngeni. Hivyo akajua huyo ni Macdon, hakuwa mwingine. Akatafakari kwa muda kisha akaona mjibu. Najua wewe ni kidume. Unaonaje kama mimi na wewe tukutane sehemu tupate kahawa kuliko kuanza kutishiana? Na baada ya kumtumia ujumbe huu aliweka simu mfukoni na kuwasogelea kina Roberto walipokuwa. Kaka, sisi hatuna shida na wewe, hivyo ukimya wako ndo uhai wako. Hivyo tunaomba tu msimame taratibu na kuongozana nje bila vurugu yote. Tambueni kwamba chochote kile ambacho mtakachokifanya kinyume na maelekezo yetu kitagharimu uhai wenu. Roberto aliwaambia huku akiwa anaonyesha bastola ambayo ilikuwa kiunoni. Doris na mtu wake walishiwa pozi, wakaangalia kama wanaweza kupata msaada eneo lile, lakini walichelewa kwa Jacqueline alifika na kumsogelea mpaka sikioni Doris na kumnong'oneza. Ramani ulioiuza kwa maadui tumeikamata na sasa ni zamu yako.
Aliongea hayo na kumtandika kibao cha usoni kilichompeleka mpaka chini asijue cha kufanya. Sister, mbona furugu? Yule kijana aliyekuwa na Doris alijutia kufungua kinywa chake kwani alikutana na teke kutoka kwa Jacqueline lililotoa barabara mdomoni na kumfanya ateme damu pamoja na meno mawili. Unasemaje wewe? Kijana yule baada ya kupokea teke lile alijua kwamba aliyemtandika si mtu wa kawaida, hivyo hata kujibu swali lilokuwa ameulizwa alishindwa zaidi ya kutikisa kichwa kuashiria kwamba hana swali. Inuka haraka, ongozeni njia. Waliamrishwa na hivyo walitii na kuongoza nje ambako walimkuta dalali akiwa ameachana na kazi yake iliyokuwa inamweka mjini na kuungana na Mahmudu, na hii ni baada ya kupata msaada wa kuokolewa kutoka mikononi mwa mtu wa Makidon. Panda kwenye gari haraka sana. Waliamrishwa kuingia kwenye gari na mara baada ya kupanda tu, yule kijana dalali akiwa nyuma ya usukani aling'oa gari na kuondoka zao kutoka eneo hilo. Wakiwa njiani haraka, Jacqueline alipokea ujumbe mwingine. Ukiona sijakutia mikononi mwangu ndani ya siku chache hizi, ujue kwamba nitakuwa nimekugusa sehemu nyingine ambayo hiyo hauko tayari kabisa mtu yote aweze kuigusa. Jiandae mama, na pia mwambie daktari ndani ya siku hizi mbili tu nitamtembelea nyumbani au kazini kwake. Alisoma ujumbe ule ambao anaonekana kama kuupotezea hivi, lakini ulimuumiza kichwa sana. Namna gani amdaki huyo mtu? Swali ni kwamba nini ambacho kinaendelea katika simulizi yetu? Bado tupo katika sehemu hii msikilizaji ya 5, na nakujuza tu ili uendelee kuelewa visa hivi vimetokea wapi na ugomvi umeanzia wapi. Itafute simulizi inaitwa Nitakuwa Mwenyewe, iko pale YouTube ya Simulizi Mix. Search tu Nitakuwa Mwenyewe utapata msimu wa kwanza na msimu wa pili. Unapokuwa unasubiri sehemu ya 6 na kuendelea, basi maliza kusikiliza simulizi ile afu tuendelee pamoja katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya 6. Lakini kabla tujaanza sehemu ya 6, hebu tumalizie kwanza sehemu ya 5. Waliondoka na watu wao mpaka pori moja hivi lililopo nje ya mji ambako waliwafunga kwenye miti, kisha Jacqueline akavua mkanda na kuanza kuwachapa sehemu mbalimbali za miili. Mikanda ikaendelea hasa kwa Doris ambaye alikuwa ni mgumu kuongea pamoja na kichapo chote alichopewa. Mrembo, unaonekana wewe ni sugu sana eh? Roberto alimuuliza akichezea kinyundo mkononi kama kawaida yake. Niseme kuhusu nini? Ninyi si mmeamua mnisulubishe, tuendeleeni tu mpaka mchoke. Doris akaongea kwa kujiamini kabisa kama vile hajaguswa. Unasemaje wewe? Yaani waendelee kutushambulia? Kwa hiyo unayafurahia mateso sio? Yule kijana alikuwa amedaka pamoja naye aliona amuulize Doris, kelele wewe mshenzi. Unaongea nini? Mimi nilijua niko na kidume kumbe sifuri kabisa. Doris akamwambia kwa ukali na kumfanya kijana yule kuwa mpole. Lakini kwa nini tufanyiwe haya yote mpenzi? Si unieleze tu, eh? Aliendelea kuuliza huku Jacqueline na Roberto akitabasamu baada ya kubaini kwamba kijana akaingizwa mkenge kwa kupenda maganda ya ndizi ambayo yamemchana msamba. Tunaweza kuanza dada mbishi eh? Roberto alimwambia Doris na kumgonga na kile kinyundo kwenye kidole gumba cha mguuni. Aya, chacha chacha, unaniumiza wewe. Doris alipiga kelele baada ya kinyundo kutoa kwenye kidole gumba la mguu wa kulia. Ni kitu kimoja dada mbishi, tuambie wewe ni nani? Roberto alimwambia Doris akiwa anashusha nyingine, lakini hakuna alichokuwa amekiongea zaidi ya kuendelea kupiga makelele tu ambayo yalimchefua Roberto. Aliamua kuanza kugonga vidole vya miguuni bila hata kutulia. Ndin din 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 din. Hali ile ilimfanya Doris kulia sana na kuomba aache ili awaeleze. Tunakusikiliza fundi. Jacqueline akamwambia baada ya Roberto kuacha kumgonga vidole vyake ambavyo muda huo vilikuwa vinatoa damu. Siuongee kama kuna kitu ambacho umewafanyia mpenzi. Mpenzi wake alimwambia Doris. Kelele wewe mwanaharamu mkubwa, wakati unatumia ulikuwa unajua kama mimi nimezitoa wapi? Kama ulivyokuwa unaburudika na hapa pia tuendelee kuburudika pamoja. Doris akamjibu mpenzi wake ambaye alionekana kumtegemea yeye pasipo kujua mpenzi wake anajishughulisha na nini. Laiti kama ningejua ulizitoa wapi Doris, thubutu usingeniona, najuta ukufahamu wewe. Alalamika sana huyu kijana, kitu ambacho kilimfanya Doris kumsonya. Acheni hizo drama zenu hapa. Tunakusikiliza wewe fundi uchwara. Jacqueline alimkumbusha Doris. Kwa nini nimwambia nitafanya nini hapa? Hebu nikumbusheni. Doris aliongea kauli ambayo iliwachefua kiasi cha Robert kumfuata na kumtandika ngumi ya tumbo na kisha kumuuliza, umesemaje mrembo? Acha utemi kwenye mwili laini kama wewe. Unajua nimetumia pesa ngapi kuweza kung'arisha? Eh? Na kama wewe ni mtemi, hebu fanya kitu kimoja kama unajiamini, fungua hizi kamba kisha tuzipige kavukavu. Doris akaendelea kuwakera kiasi kwamba Jacqueline aliingilia sasa, kisha akamfuata na kumfungua kamba. Doris katika kuwaonesha kwamba yeye ni nani aliruka kavu kama nne hivi, kisha akajiweka sawa tayari kwa ajili ya mapambano. Jacqueline alirusha mkanda kwa Robert kisha akamfuata Doris ambaye alikuwa akajitanua kama pakapori anayejiandaa kumparua mtu.
Lakini kabla Jacqueline hajafanya chochote kile, alirukiwa na Doris kisha akagongwa na kiwiko begani kiasi cha kumpeleka chini huku akiyasikilizia maumivu ya mkono. Doris alitabasamu baada ya kumwona Jacqueline anagugumia kwa maumivu pale chini, hivyo alimfuata tena ili kwenda kumuongezea pigo jingine. Alichelewa kwani alishtukia Jacqueline yuko katikati ya miguu yake na kwa kasi ya ajabu alijipindua na kumbwaga chini Doris ambaye aliangukia mkono wa kushoto na kuutegua. Ah, mwanadamu wewe, ndio umenifanya nini? Doris alimuuliza Jacqueline ambaye hakujibu kitu chochote kile zaidi ya kumfuata na kumkanyaga kwenye vidonda vilivyokuwa amegongwa na Roberto. Mama, alipiga kelele. Uko tayari kuongea? Jacqueline alimuuliza huku akiwa anachoma bastola yake kiunoni. Fanya chochote nimesema, lakini hapa upati chochote kile, shetani wewe. Majibu ya Doris yalimfanya Jacqueline kufyatua risasi moja ambayo ilikwenda pale pale kwenye dole gumba chenye kidonda na kukitawanya. Hali hiyo ilimtisha sana mpenzi wake ambaye alikuwa pale kwenye mti akiwa bado kafungwa kamba huku pembeni yake akiwepo Roberto. Mtafanya nini jamani? Kama mmepanga kutua siptue tu kuliko michezo mnayotufanyia. Mpenzi wa Doris uzalendo ulimshinda, alijikuta akiwa analopoka maneno hayo ambayo hakujua kama yatamgharimu. Kwani wewe umepata kichapo chote kile? Roberto akamuuliza huku akiwa ameshamgonga na kinyundo kichwani. Hapana. Kelele za nini sasa? Roberto akamuuliza. Lakini mimi sina kosa lolote lile, naomba mniache tu niondoke, mamangu atakuwa ananitafuta. Kijana yule aliomboleza kwa Roberto ambaye alitaka kumshindilia nyundo nyingine, lakini alishusha baada ya kumwona kijana wa watu akilia mpaka kamasi. Mmezidi kutaka maisha mazuri kwa jasho la wengine. Sasa angalia unavyokuwa unatoa kamasi hapa. Roberto akamwambia, sikujua kakaangu, najutia kabisa ulimbukeni wangu. Roberto alichokifanya ni kumfungulia yule kijana na kumwambia anataka kumwacha, lakini kwa sharti moja tu la kumfanya Doris aongee yeye ni nani na kwa nini aliwadanganya. Mpenzi, hebu waeleze bwana, waeleze ni nani, hujui kukaa kimya kwako ndo kuna wapandisha hasira watu hawa. Na mpenzi wake ni kama yalimpandisha mashetani Doris ambaye aliinuka pale chini na hali yake ile ile na kwenda kumkaba shingoni kwa nguvu kiasi cha kumfanya kijana wa watu kushindwa kupumua vizuri. Alile kumfanya Roberto kufika na kumsukuma pembeni Jacqueline na kumpiga teke la mbavu Doris ambalo lilikwenda kumtupa pembeni na kumfanya kijana yule kama kichaa akainuka na kuanza kukimbia ovyo ovyo, kitu ambacho wakina Jacqueline hawakujali zaidi ya kumfuata Doris na kuanza kumpiga kwa mikanda na kile kinyundo kiasi cha Doris kuomba msamaha na kuambia yuko tayari kuongea. Nafasi ya mwisho hii, anza mara moja. Jacqueline alimwambia huku akiwa anamsindikiza kwa teke jingine la mbavu ambalo lilimfanya aanze kulia kwa nguvu, lakini kama umeme alitulia na kufuta machozi. Naitwa Nawane Gabatusi, ni mzaliwa wa Gaboni, Botswana. Mimi kazi yangu kubwa ni mmoja wa maundercover wa siri wa Makedoni, nisiyekuwa na mipaka. Kwa hiyo wewe sio fundi kama ulivyojitambulisha, si ndio? Jacqueline akamuuliza. Hapana, mimi naweza shughuli nyingi sana nilizojifunza nchini Israeli kwa miaka zaidi ya 7. Majibu yale yakamfanya Jacqueline kupumua kwa nguvu akiwa anamtazama Doris kwa hasira. Tulia hapo, nafikiri kwamba unaweza kutoroka hapa. Dalali ambaye muda wote alikuwa yupo kwenye gari alimkamata yule kijana ambaye alikuwa anataka kukimbia na kumrudisha kwa Jacqueline. Lakini kaka, mimi niliachiwa. Kabla hajamalizia akaulizwa, unasemaje wewe? Roberto alimuuliza huku akiwa anashikilia kile kinyundo, na yule kijana baada ya kukiangalia akajua kazi imehamia kwake. Hapana kaka, sirudi tena. Alijitoa akiwa chini na galagala. Sogea kwa mpenzi wako pale haraka sana. Roberto alimwamrisha huku akiwa anamtishia kumtandika teke kwa hofu ya kupigwa tena na Doris, hivyo alisogea pembeni kidogo na kutulia huku Doris akimwangalia kwa hasira. Hivyo mimi naweza kufanya lolote lile nikiamua, na ndio maana niliweza kudukua mawasiliano na Daktari Abbas wakati akifanya mawasiliano na dada mmoja hivi aitwaye Doris kutoka City Aluminium, na baada ya kuyadukua niliweza kumtrack anakoishi Doris na kwenda kumuua, kisha nikawa nimechukua kazi yake mimi ili kufanikisha zoezi langu. Na mimi ndiye ambaye niliyekuwa nafuatilia nyendo zenu Jacqueline na Daktari Abbas ili siku nikiamua kufanya chochote kile iwe rahisi kwangu. Na hata wakati mkiwa mmekuja kunivizia pale nilikuwa najua mchezo mzima, na ndio maana nilijirahisisha tu ili akili yenu iwe kwangu, huku mikakati yetu ya kumsafirisha Bi Elizabeth iende kama tulivyokuwa tumepanga. Doris akaongea huku akiwa anaangalia wakina Jacqueline ambao waliishiwa nguvu na kubaki wakiwa wamemtolea macho tu. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Bi Elizabeth ameshasafirishwa? Robert akamuuliza. Unauliza nini sasa na wewe? Si ndio ulikuwa umedukua mfumo wetu wa mawasiliano kupitia kwa bosi Macdonald na sisi tukakujaza? Akumaliza sentensi yake alichota vumbi kwa mkono wa kulia kwa shida hivyo hivyo na kuwatimulia machoni baada ya kuona wamejisahau, baada ya kutazamana kama vile walikuwa wanataka kupeana ishara. Walibaki pale wakiwa wanafuta vumbi kwenye macho yao na kuja kuangalia pale hawakuona mtu, na walipogeuka kumwangalia Dadali hawakumuona. Wakatazamana na kupeana ishara ya kutawanyika. Upande Mwingine wa simulizi. Safari ilikuwa njema kwao kwani walifika salama pasipokuwa na upinzani wowote ule kutoka kwa maadui wao. Vivian kwa kushirikiana na madaktari wa nje ya hospitali ya St. Matthew ya jijini Canberra ambao ni mji mkuu wa nchi ya Australia, walimchukua Bi Elizabeth na kumpeleka chumba maalum tayari kwa kuanza matibabu ya tatizo lake ambalo limempelekea mpaka sasa kuwa kwenye hiyo koma. Tunaomba hizo nyaraka tuweze kuzipitia japo kila kitu tulikipata kwenye email yetu. Daktari mkuu wa kitengo kile alimwambia daktari muuguzi aliongozana na mgonjwa ambaye alikuwa ameitoa ile faili na kumkabidhi daktari. Wakati wa Vivian alitoka nje kuongea na simu ambayo ilikuwa imepigwa na Macdon. Na mkuu. Vivian aliitikia baada ya kupokea simu. Vipi, mmeshafika? Macdon akaulizia. Tumefika bosi, na muda huu wako kumsajili ili taratibu nyingine zianze. Vivian akamjibu mkuu wake. Vizuri, hakikisha kuwa ukae mbali naye kwa sababu akina Jacqueline wameshapata ramani ya hiyo hospitali. Na kizuri zaidi ni kwamba chawa wetu amefanikiwa kuwatoroka watekaji wake, na hivi ninavyokuwa naongea tayari anapangua miti kuinusuru roho yake, japo najua hawamwezi kabisa yule. Macdon alimsimulia Vivian juu ya kilichotokea kwa Nawane Gabatusi maarufu kwa jina la Naga, ambalo ni kifupi cha jina lake na la baba yake. Mkuu, jitahidi basi kumnusuru kabla hawajamfikia, si unafahamu umuhimu wa Naga kwetu? Vivian alimtaka mkuu wake afanye jitihada za kumwokoa. Au usihofu, tayari panya watoto wako eneo hilo wanamfuatilia kwa msaada, na pia nilikuwa nafikiria kumsafirisha Hamza kuelekea hospitali moja ya nchini Tanzania inayopatikana nyanda za juu kusini katika mkoa wa Njombe ambayo inamilikiwa na kanisa la KKT. Mkuu, huko si ndio inasemekana kwamba huyo Jacqueline ndio kwao, itakuwa ni salama kweli? Vivian alionyesha hofu. Vivi, acha uoga, kwani wewe unafahamu mazingira yote ya Afrika ya Kusini na Botswana? Makedoni alimuuliza swali ambalo lilimfanya Vivian kujiona mjinga. Nimekuelewa mkuu wako. Kumbe fanya hivyo, kikosi kazi kirejee majukumuni kama zamani. Sorry mkuu, naona nahitajika huku ndani. Vivian alimwambia Makedoni baada ya kumuona daktari walioongozana naye akimpa ishara ya kumuita. Jacqueline na kikosi chake walipambana kuwatafuta Doris, yani Nawane Gabatusi na mpenzi wake ndani ya msitu ule bila mafanikio kiasi cha kushindwa kuendelea. Walirudi mpaka alipokuwa ameegesha gari lao. Mungu wangu. Jacqueline alitokwa na maneno hayo baada ya kulishuhudia gari lao likiteketea kwa moto. Kwa hiyo washenzi hawa bado wako msituni humu, hawajaondoka eh? Jacqueline aliongea kwa hasira kiasaga meno. Roberto akachukua simu yake na kutafuta namba ambayo alikuwa akihitaji kuipigia. Shemeji, bado tuko porini huku, kuna janga limetupata. Roberto akaongea baada ya Daktari Abasi kupokea simu. Janga gani Roberto? Daktari Abasi akamuuliza Roberto baada ya kupokea simu. Mateka wetu wametoroka, tumewatafuta mpaka giza limeingia, tunarudi kwenye gari, wamelipiga moto. Roberto akatoa maelekezo. Unasemaje? Daktari Abasi aliuliza. Kama nilivyokueleza hivyo, mbeki na Jasmine na Mahmud watufuate kwenye msitu hapa wa Motsepe. Roberto alipomaliza kutoa maelekezo yake hakusubiria jibu, alikata simu na kuwafukuzia akina Jacqueline ambao hawakuweza kumsubiri. Aliwakuta na kuungana nao. Msitu ulikuwa umetulia sana, ilikuwa ni milio ya wadudu waliokuwa wakihangaikia milalo, huku giza nalo lilikuwa linaendelea kuchukua nafasi kwa kasi na kuwafanya kutoa simu zao na kuwasha tochi. Tunatakiwa kuwahi, maana tumewaambia watu fuate tusije kupotezana ile giza hili. Roberto aliwaambia. Ni kweli kabisa jamani, hebu twende mbele turudi nyuma. Wenzangu, mnaamini hawa mbuzi wameshatoka ndani ilipo? Kabla Jacqueline hajamaliza sentensi yake, mara waliweza kuiona miale ya taa za gari kwa mbali, hiyo ikawapa imani kwamba wamekaribia barabarani. Kwamba tumekaribia barabara. Jacqueline aliwahamisha mada na kuingia kwenye mada barabara. Bila shaka, lakini kionacho mimi tunatakiwa kuzima tochi zetu, si mnajua mpaka muda huu hatujui adui zetu wako wapi. Roberto akatoa pendekezo ambalo lilikuwa limeungwa mkono na wenzake ambao bila kuchelewa tochi zilizimwa na safari hii walianza kukimbia mdogo mdogo. Lakini wakiwa hapo kwenye mchaka mchaka huo, mara ilikuja gari kwa kasi na kusimama mbele yao kama mita 100 hivi, hivyo kuwafanya kujificha kwanza. Watakuwa kina Jasmine hao. Aliongea Roberto huku akiwa anataka kujitokeza barabarani, lakini Jacqueline akamzuia pale chini. Subiri kwanza, kama ni wenyewe watatujulisha tu kwa simu. Jacqueline alimsihi Roberto asifanye kile ambacho alichokuwa anataka kukifanya. Alimsikiza kisha akatulia pale huku akiendelea kufuatilia lile gari ambalo muda huo lilikuwa limesimama mita hizo kutoka pale walipokuwa, na ndio waliposhangaa kuona kama kuna watu walikuwa wanapanda. Bullshit, kenge hawa ndio wanatoroshwa hivyo. Jacqueline alipiga kelele mara baada ya kuwaona watu waliokuwa wanawatafuta wakipanda kwenye ile gari, na ndipo Akaona jaribu bahati yake na kuchoma bastola yake na kufyatua risasi lile gari huku wakiinuka na kuanza kulifukuzia. Hakuna alichoambulia kwani lile gari liliondoka kwa kasi na kuacha kwenye mdu wao usiokuwa na kipimo. Ubinti tunataka tumpate kwa namna yote ile. Vinginevyo itatuletea shida, kwani kwa maelezo yake ni kwamba wameshatuzunguka, wanasubiri tu muda ufike watufanyie yao. Jacqueline aliongea huku akiwa kashika kiuno akifuatilia ile gari ambalo lilikuwa linapotea mbele ya macho yao. Hebu ngoja kwanza. Jacqueline aliongea huku akiwa anachukua simu yake na kuanza kutafuta namba ambayo aliipiga. Ndugu wangu Shamimu, najua kwamba mitihani imeanza, taratibu zikoje huko? Kama kuna nafasi ndani ya wiki ijayo basi jitahidi uje mara moja. Uwachukue kina Natalie ukae nao huko huko Urusi. Jacqueline aliongea hayo kwenye simu baada ya Shamimu kupokea. Dada, naona nina nafasi ya siku mbili tu ndani ya wiki hii ambazo ni Jumamosi na Jumapili. Hivyo nilikuwa na shauri kwamba wakina Natalie wasafirishwe mpaka Gaboni Botswana. Hapo watasafiri kwa ndege ya Gaboni Finest Airlines ambayo wana huduma ya kusafirisha watoto kwa uangalizi wa hali ya juu sana. Sijui unalionaje hilo? Shamimu alimjibu dada yake. Okay, ngoja basi tufanye mchakato wa kuweza kuandaa, maana leo si Ijumaa wala hata Jumapili wao washafika huko, kwani usalama wao ni mdogo sana, na pia na mashaka na njia kuweza kuelekea Botswana, lakini nitaivuka tu mdogo wangu, hata usijali. Jacqueline alimwambia Shamimu na kuonesha kwamba alikuwa amekubaliana naye. Basi dadangu, nikutakia usiku mwema. Shamimu aliagana na dada yake kisha kama amempigia mume wake ili kujadili kuhusu swala la watoto wao kutokana na hofu aliyokuwa nayo ya kuwapeleka Australia ambako wanahisi wanaweza kuwatoa sadaka kwa Bi Elizabeth. Nimeongea na Shamimu kwamba andae mazingira ya kule Urusi ya kuishi na wakina Natalia kwa kipindi hiki au hata siku mbili, wakati tukiwa tunaangalia shule nzuri ya kuweza kuwapeleka pale pale Urusi. Jacqueline alifunulia mume wake. Hakuna shida, kwa hiyo tutawasafirishaje mpaka wafike huko na au utaongozana nao? Daktari Basi akamuuliza. Hapana, weko kuongozana nao na Mahmudu atawasindikiza mpaka Gaboni Botswana, lakini kwa magari tofauti tofauti. Jacqueline akamjibu. Hakuna tatizo katika hilo mke wangu. Nitafanya kwa mapenzi yangu kwa wanangu, sitaki wapatwe na tatizo lolote lile, na ikiwezekana tutaianza safari kesho. Mko sehemu gani muda huu? Maana wakina Jasmine wameondoka muda mrefu sana. Okay, basi ngoja nimpigie, maana mpaka sasa hivi hajafika. Jacqueline akaongea hilo na kukata simu ya mume wake na kuitafuta namba ya Jasmine. Mmekoma wapi? Jacqueline akamuuliza Jasmine. Tufike kwenye msitu lakini tumeshindwa tuelekee wapi? Nikajaribu kukutafuta namba ikawa iko busy. Jasmine akamjibu. Okay, sisi tuko barabarani kabisa uelekeo wa mashariki ambako mtaliona daraja kubwa hivi. Kabla ya kulifikia mtatuona. Jacqueline alitoa maelekezo ya kuwafikisha mahala walipo, ambapo muda huo giza lilikuwa ni totoro na hakuna kiumbe ambaye alikuwa anapiga kelele. Kulikuwa kimya sana, na baada ya dakika kadhaa wakaona mwanga kutokea magharibi, wakajua ni wenyewe, hivyo wakajiandaa. Na kweli ile gari lilikuja taratibu sehemu hiyo, na hivyo kumfanya Jacqueline kupiga namba ya Jasmine ili kujua kama ni wenyewe. Mmefika? Jacqueline akaongea baada ya Jasmine kupokea simu na Jacqueline kuona mwanga wa simu ya ndani ya gari. Walijitokeza mbele ya gari na kuanza kulifuata, na baada ya kusimama wakajiongea mpaka pale na kuwakuta kina Jasmine wakishuka. Pole sana ndugu zangu, msijutie kumpoteza adui yetu. Shukrani kwa Mungu kwamba mmepona na pia mmepata nafasi ya kuweza kumfahamu adui vizuri. Jasmine aliwaambia kina Jacqueline ambao walikuwa wamepoa sivyo kawaida kwa mpango wanaopanga kushindwa. Ni kweli kabisa Jasmine, na kupitia ripoti hii ndio nimegundua kwamba adui yetu ana nguvu kuliko sisi. Hebu njooni huku tuongee kwanza. Jacqueline alimjibu Jasmine na kuwaita pembeni yeye na Jasmine pamoja na Roberto na Mahmoud. Tunaianza vita rasmi, kwani kulingana na maelekezo ya mwanaharamu yule wamejipanga vilivyo. Nilichoamua ni kuwapeleka wanangu Urusi kwa kutumia ndege ya Gabon na inaondoka usiku pale Botswana kuelekea Urusi. Jacqueline akawaeleza wenzake, kwa kuwa hili eneo limetulia sana, tumalize tu mpango wetu hapa hapa, unaonaje? Jasmine akatoa pendekezo ambalo kila mmoja alikubaliana naye. Mchakato utakavyokuwa, ndugu zangu, kesho mume wangu ataondoka na wanangu kuelekea Botswana, ambako huko atakwea pipa jioni kuongozana na watoto, japo sijamwambia. Nilichokuwa nimemwambia ni kwamba atawasindikiza mpaka Gabon ambako wao wataondokea peke yao, lakini mchakato wa kuhakikisha kwamba naye anaingia kwenye ndege ni wa Mahmudu kumshawishi, kwani nawe utaongozana naye akiingia King tu utarejea haraka sana kuungana na sisi katika maandalizi ya kuelekea nchini Australia kuhakikisha kwamba tunamtia mikononi Bi Elizabeth, maana yeye ndio mwengi wa chezo hili. Huku nyuma watabaki Thomas na Dalali ambaye na mbatiza jina la Dala.
Wao watahakikisha kwamba kazi yao ni kutupa kila kinachofanyika na maadui wetu baada ya kupewa maelekezo ya namna jinsi ya kutumia Brain Hub. Jacqueline alitoa maelekezo marefu ambayo kila mmoja alikubaliana nayo. Jamani, nafanya hili kwa siri kwa sababu mume wangu mimi ni mbishi sana. Hivyo nimeona kwamba tumtoroke, hata we Mahmudu pia hautakiwi kumwambia hiki. Kwa lengo akifika tu Urusi nitamwambia kwamba asiondoke kwanza kwa tahadhari. Jacqueline alisisitiza kitu ambacho kila mmoja alikubaliana nacho, na kisha waliingia kwenye gari na wakaondoka eneo lile kurejea nyumbani. Walifika nyumbani na muda huo huo ilishakuwa alfajiri tayari, hivyo moja kwa moja wakaelekea alikohifadhiwa Bi Aisha na kuanza kumhoji anajua nini kumhusu mume wake. Lakini yeye alielezea kile anachokijua kumhusu mume wake. Mume wangu Hamza nayefahamu mimi ni mfanyabiashara wa matunda, ikiwa ni biashara ambayo kaanza kuifanya hata kabla ya kunioa mimi. Zaidi ya hapo sifahamu chochote kile, Bi Aisha kaelezea. Na hayo matunda alikuwa akiyafuata wapi? Maana naambiwa kwamba uwaga mnayauzia juu, mnauza jumla na rejareja. Roberto akamtaka swali jingine. Ni kweli huaga tunayauza jumla na rejareja, na alikokuwa akiyachukua ni kutoka vijijini, alimjibu. Unaweza kutuambia alikuwa anachukua muda gani huko kijijini? Jacqueline alimtupia swali jingine. Kiukweli alikuwa akichukua mpaka wiki au wiki mbili kulingana na msimu wenyewe. Majibu ya Aisha aliwafanya kubaini kitu, hivyo walitana nje wakina Jacqueline kujadili kidogo. Tunatakiwa kwenda nyumbani kwake, tunaweza kubaini kitu, kwani hata hivyo biashara ilikuwa ni gelesha tu mke wake asijue. Jacqueline akamwambia wenzake, ni kweli, tusichukue muda. Jasmine aliwaambia, na hivyo akamchukua Bi Aisha na kuondoka naye kuelekea kwake. Baada ya kufika waliingia ndani na huko walianza kupekua nyumba hiyo kwenye kila kona ya vyumba. Hakuna chumba ambacho ni store ambayo mara nyingi alikuwa akiingia yeye tu peke yake. Mahmud alicheza na machale akaona muulize Bi Aisha. Kipo, ngoja nikachukue ufunguo chumbani ili tukifungue. Aliwajibu na kuingia chumbani kwake ambako alirudisha mlango na kuubana. Huku nje pekua pekua iliendelea kuhakikisha kwamba wanapata kitu kinachoweza kuwasaidia. Mahmud yeye alitazama saa yake na kubaini ni dakika 10 zimepita toka Bi Aisha ingia chumbani. Chumba si ni cha kwake, hiyo funguo si anafahamu inapohifadhiwa, iweje sasa achukue muda wote huu? Mahmudu aliona amfuate akajua kulikoni. Alipofika mlangoni aligonga mlango mara kadhaa lakini haukufunguliwa. Aliita na kuita lakini wapi, hivyo akaona awaite wenzake ambapo waliamua kuvunja mlango. What? Mahmudu alitaharuki baada ya kuingia chumbani humo. Unafikiri wamekutana na nini ndani ya chumba hicho? Bana, majibu tutayapata katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi Nitamwaga Damu. Na kukumbusha tu itafute simulizi inayoitwa Nitakuua Mwenyewe wakati tunasubiria sehemu ya 6 ya simulizi. Ukishamaliza hiyo simulizi na msimu wa kwanza na wa pili, ukimalizana nayo basi njoo uendelee na sehemu ya 7 itakapokuwa imetoka, uendelee kuburudika na simulizi tamu kweli kweli. Nitakuwa mwenyewe. Lakini kama ushasikiliza hiyo simulizi Nitakuwa Mwenyewe, basi natumai unaendelea kujua nini kilitokea katika huko nyuma mpaka watu wanatafutana kiasi hiki. Juu ya Elizabeth kuuliwa watoto wake mpaka yeye anaamua kumwaga damu za watu katika msimu huu wa simulizi hii. Tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Mpaka hapo mimi kama mimi sina la ziada. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.